Tufurahi na wana Tabora Jazi.
Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Mpaka sasa maandalizi ni mazuri sana. Kama unavyoona tayari kumekuwa na jitihada kubwa ya kuleta vifaa mbalimbali ambavyo baadhi tu ya vifaa ambavyo vitatumika katika ujenzi huu. Kishaona malori makubwa, mashine za kisasa za ujenzi, lakini vile vile kutayarisha ile eneo tumesafisha na usalama uko salama timamu kabisa, mabango yapo tayari ya Mheshimiwa Rais. Lakini tunategemea kama nilivyosema, watu ni wengi sana, shauku ni kubwa. Kwa hivyo watu wote watamiminika kuja kushuhudia. Hatimaye sasa tutakuwa na treni ya masaa 6 kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam, masaa 12 kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam kwa maana ya mizigo. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa, kwanza ni ajira, kwa sababu hawa jamaa Yapi Merkezi watachukua wafanyakazi wengi sana, zaidi ya 10,000. Kwa hivyo vijana wajiandae, kazi zipo nyingi sana. Lakini pili, uchumi, watahitaji chakula, kuku wa kienyeji. Tumehamasisha Mheshimiwa DC wetu, kwa sasa hivi ukipita Tabora hii kila nyumba kuna ufugaji wa kuku wa kienyeji unaendelea. Kwa hivyo kwa maana ya chakula wala hawatapata tabu. Maziwa ndo usiseme, asali ndo kabisa. Kwa hivyo sisi tunategemea kwa kweli ujenzi huu, mbali na kwamba utasaidia kurahisisha uchukuzi na usafirishaji, lakini utainua uchumi wa Tabora na utaibadilisha kabisa kwa maana ya maendeleo ya wananchi wa hapa. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana wananzengo, wana Tabora wenzangu, tarehe 12 mwezi huu wa 4 kuanzia saa 2 asubuhi shughuli hii itaanza. Kwa hivyo mje kwa wingi, kwa mapema, shughuli hii ianze ili tufungue ukurasa mpya kwa maana ya uchumi, uwekezaji, biashara, usafiri na uchukuzi. Mimi nawaombeni sana watu wote kutoka wilaya zetu zote, na hakika na watu wa Katavi na wenyewe nimeambiwa, nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Katavi na anasema na wenyewe wanataka waje washuhudie historia hii ikiandikwa katika ukanda wetu wa kati na magharibi. Kwa hivyo niwaombe sana muwai, kwa sababu nafasi zitajaa msipowahi mapema, ili muweze kushuhudia ili ambalo linafanyika. Kwa hakika watu watashuhudia kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kutekeleza miradi ya kimkakati ambayo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alianzisha, na yeye sasa anaendelea kuhakikisha anakamilisha, lakini sio kukamilisha tu, kwenda mbali zaidi, kuongeza maeneo mengine ambayo yalikuwa bado hayajawekwa katika mpango, ikiwemo hii ya Tabora Kigoma, Kaliua Mpanda. Yote hayo ni maeneo makubwa ambayo na mapya ambayo yataifanya reli yetu hii ya kati iwe na tija zaidi na iwe na manufaa makubwa zaidi, na kuunganisha nchi za ukanda wa maziwa makuu na wenzetu wa DRC Congo.
Tufurahi na wana Tabora Jazi.